Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu sana kwa jina la Yesu. Popote unaponipata, nimekuja hapa dakika mbili tatu kuzungumza na wewe ambaye unanitazama, na nina habari njema kwa habari ya wakazi wa Moshi Kilimanjaro. Moshi Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro. Hatimaye Bwana ametupa tena neema na nafasi ya kuja kwenye mkoa wako kwa ajili ya kufanya jambo kubwa na la kipekee wiki hii kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana tutakuwa pale nyuma ya sekondari ya Kiboriloni tukiwa tunamng'ang'ana na kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kwa wakazi wa Kilimanjaro. Siku chache zilizopita hapa niliandika ujumbe ambao kuhusiana na maono niliyaona ya malaika aliyesimama mkoa wa Kilimanjaro kwenye anga la Kilimanjaro. Kuna walionielewa na kuna ambao hawakunielewa. Nalimwona malaika wa Bwana mkubwa, kwa sasa sitamtaja jina, lakini sio kwamba sijafahamu jina, ino nilifahamu katika maono yale ya waziwazi, nilimwona malaika mkubwa wa Bwana amefuta upanga mkubwa sana unaowaka moto na umeandikwa DELIVERANCE, ukombozi. Amesimama kwenye anga la Kilimanjaro. Na nilipokuwa namuomba Mungu, ndio maana leo nimekuja hapa, Bwana akaniambia nenda Kilimanjaro kwa siku 3. Kwa hiyo mkazi wa Kilimanjaro, nitakuwa Kilimanjaro Moshi pale Kiboriloni, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. Ni rahisi sana kufika pale, unapandisha na njia ya Udimoshi na sio mbali, yaani kutoka barabarani ni kama dakika 1. Unaweza kutembea kwa mguu na wala usichukue pikipiki, labda kwa wale ambao watakaoshukia pale Kiboriloni kituoni kabisa, ndio unaweza ukauliza shule ya sekondari ya Kiboriloni iko wapi, utapelekwa pale. Kuna tuta la kwanza, la pili kushoto kama unapandisha ni tuta la kwanza la pili, barabara ya lami, tuta la kwanza la pili kama unaenda Udimoshi Kidia, tuta la kwanza la pili, unaingia kushoto, unanyosha na njia moja kwa moja mpaka kwenye madhabahu ya Nyumba ya Maombi Tanzania. Na kama unashuka ni tuta la kwanza, unaingia kulia. Kwa hiyo watu wanaotoka labda Mjoroni, wanaotoka Himo, wanaotoka Same, unashukia kituo cha shule nyuma ya kituo cha Kiboriloni, njia ya Udimoshi. Mnaotoka pia mjini labda Shanty Town, mnaotoka Arusha, mnaotoka maeneo mbalimbali, unaweza kushukia pale Kiboriloni, uliza shule ya sekondari ya Kiboriloni. Nyuma yake tuna madhabahu ya Mungu, tunakutana pale siku 3 za nguvu, siku 3 za kufunguliwa, siku 3 za urejesho, siku 3 za uponyaji kwa wakazi wa Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro. Hii ni neema ya kipekee. Unapoona malaika wa Bwana amesimama, malaika wa Bwana amesimama kwenye anga lako, hii ni ishara ya kukumbukwa na Bwana. Hii ni ishara ya kukumbukwa na Bwana. That means Mungu amekusudia mambo makubwa. Kitabu cha Isaya, Isaya 42, Isaya 42 mstari wa 16, Isaya 42 mstari wa 16: nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasiyoyajua nitawaongoza, nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyooka. Haya nitayatenda, wala sintayaacha. Huu ni mstari ambao niliuona wakati namuona malaika yule amesimama kwenye anga la Kilimanjaro, kwa nia ya kwamba Kilimanjaro kuna jambo Mungu anaenda kulitenda lisiokuwa la kawaida. Mungu amekuwa akinipa jumbe mbalimbali kuhusiana na watu wa Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo popote utakapoona video hii na ujumbe huu, share, alika watu. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa saa 8 kuanzia saa 8 mchana na Jumamosi tunaanza pia saa 8 mchana na kuendelea, na Jumapili tutaanza kwenye ibada asubuhi na kumaliza jioni. Kwa hiyo tafadhali sana alika watu. Itakuwa ni siku ya kufunguliwa, siku ya kurejeshewa na siku ya kuponywa. Tutakuwa na tabiri, tutakuwa nafungua na kuombea watu, nitakusikiliza na nitakuombea, na ninaamini Mungu wa mbinguni ataponya watu wengi. George Branson, Mungu akubariki sana. God bless you wherever you are watching me. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama ungependa kuwa partnership, kuweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kile ambacho kinaenda kufanyika Moshi, pengine uko mbali, uko nje ya Tanzania na ungependa kuunganisha imani yako pamoja na sisi kwa kile ambacho Mungu anaenda kukifanya Kilimanjaro, basi utatuma sadaka yako kwa namba ya Vodacom M-Pesa. Pia unaweza kutumia West Union, unaweza kutumia MoneyGram na vitu vingine ambavyo vitakuwezesha kuweza kutuma sadaka yako kwa M-Pesa namba ya 0743 010082, 0743 010082. Jina litakuja Emmanuel Malisa. Tuma sadaka yako mwana wa Mungu, na kile ambacho ninaamini kinaenda kufanyika pale Kilimanjaro, kile kinachoenda kufanyika pale Kilimanjaro kitakuja pia kwenye mji wako. Ninakuombea, ninakushukuru, ninaalika watu. Ninaona maelfu ya watu wakija Kilimanjaro, maelfu ya watu wakifunguliwa na kuwekwa huru. Iwe na wewe ni mmoja wapo. Popote utakapoona video hii, Apostle Malisa ninakualika kwenye siku tatu za ukombozi, restoration, deliverance and healing. Mungu ameachilia neema kwa watu wa mji wa Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambaye utasapoti na utasimama na mimi kwenye kazi ya Bwana, ninakuombea neema na kuombea kibali na kuombea kile ambacho watu wa Kilimanjaro wanaenda kupokea wiki hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na wewe pia ukakipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante sana kwa kuniangalia, asante kwa kushare video hii kwa namna ambavyo. God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana.